Nikakuelekeza mahali pa kukaa. Ilipofika hatamu sasa ya kuanza ibada, vile ulikuwa umesema you will take over, nikajua sasa mambo imebadilika. Sasa wakati ule bishop alianza kusema, "Apostle, mimi ndio programu." Kusema ukweli, nilikumbuka ule mtumishi wa Yesu mwenye alikata ule jamaa masikio. Hiyo ndio ilikuja ndani yangu. Akaanza kusema atio watu hawezi kuja waanze kuongoza mkutano ya kimwili. Nilisikia apostle kusema tu kweli ndani ya moyo wangu na hii mwili yangu, nilisikia nina nimpige ngeta. Shauri hawezi kuja hata kubadilisha mambo na kupanga. Amechukua madhabahu yetu yenye tumeng'arisha kutoka juzi tukikesha, alafu amekuja amekaisha hapo, sijui watu wa madhehebu gani yenye hata mimi siwaelewi.
Ameombaomba watu.
Mimi hata sikuelewa.
Ametafuta tafuta tu.
Sasa mimi ndani yangu tu kusema ukweli, apostle, ningekuwa tu na hiyo ruhusa, kuna vile ningemshughulikia, sababu aliongea kinyume na vile tulikuwa tumetarajia. Lakini baada hiyo yote, baada hao wote kufanya mambo yao, mahubiri yao yote, wakati uli take over, mimi tu kusema ukweli, vile nilihisi ndani yangu kutoka chini mpaka juu, ulipoanza tu kusema tusimame, nilisikia tu ni kama pia mimi nimeinuliwa. Ulipoanza kuhubiri tu hivi, tulikuwa na Pastor Jerry kabla ondoke, nikamwambia sema tu kweli, baada leo kwangu ni bora.
Yes.
Lakini sasa baadaye uliposimama, hata watu wenye walikuwa wamekaa huku pembeni pembeni wakasimama.
Yes, wakasimama.
Kwanza hata niliona wengine wanachukua video kwa simu, ukihubiri ukitabiri, niliona wanachukua video, nikasema hakika hata hiyo ya mwisho imeshinda ile ya kwanza, na ilienda mpaka mwisho kabisa.
Yes. You're right.
Hata walishangaa. Mimi nilikuwa naangalia huyo bishop, namuona ametulia tu hivi. Ana la kufanya. Hao wenye walikuwa wamehaya wote wameenda, amebaki peke yake. Nikashinda sasa, huyu alikuwa anajiinua inua, na yeye kumbe ndiye alikuwa mwenye makosa. Lakini kwa yote yenye niliona, mwisho wa jambo ni heri kuliko mwanzo, si ndivyo Biblia imesema? Na mwisho nani aliendelea? Si tulikuwa washindi? Amen, amen, barikiwe. Asante.
Nimeboeka sana, nataka tukushangilia ukiongea. Umeleta stress kanisani. Wakati utaongea nataka tukushangilie. Hata Pastor Shem. Mimi nimeboeka. Acha nitafute mwingine pia. Wa pili ni Daniel Angote. Acha tuende. Tutafute wenye wanafurahia baba yao na wenye wanafurahia ndugu zao.
Yawa.
Acha tusikie.
Yawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, pole nimechelewa kidogo.
Naelewa Kisumu ni mbali.
Jana pia nilichelewa.
Okay. Ulipata tukifanya nini Matangani?
Nilipofika na mitambo, because mitambo yangu ni Apostle Zedrick Otenyo. Na siwezi enda mahali nikaweka mitambo kabla sijaenda kwa babangu. Nilifika nikapata wenzangu pale wakaniambia mambo yamebadilika. Kwanza nikutana na Washington kwa barabara huko. Akaniambia, "Dan, tumekinga baba." Nikamwambia, "Iko nini tena?" Kanisa ingine nataka kuwanyang'anya.
Yeah.
Nikamwambia mimi naenda, lazima niweke mtambo na apostle atahubiri. Mka akaniambia hata mimi narudi, tuko nyuma ya apostle. Kufika wasua ndio naona ni sura zingine. Nikaweka mitambo kando, nilipea bagi nipepewe na Pastor Peter. Tukaenda kwa apostle, nimuuliza baba. Unajua kwa nyumba si baba ndio ulizwa. Nitaka school fees, mtoto ataniuliza baba nataka school fees. So nikaenda kwa baba nikamuuliza, "Daddy, kwani leo kunaendaje?"
Yeah, nakumbuka ukiniongelesha.
Akaniambia, chenye aliniambia ni kwamba yao finya, lakini yetu chukua ndefu ndefu. So ikifika ni wao, ninafanya nini? Na mute. Na mute. Hakuna sauti. Ikifika ni yetu, shangilia wewe.
Shukuru Mungu, ulisikia wakati nikuja kukupiga picha nikiambiwa hata mimi pia nipige. Na sikupiga.
Hata mimi nipige.
Mbona mnapiga tu, mlikuwa mnashangaa? Nikajiona hapa nikaona huyu hajui tulitoka wapi. Na nashukuru Mungu kwa sababu hayo matanga yote tulikuwa live. Hiyo saa apostle alianza na mpaka mwisho, mpaka tukazika, tukapelekana kwa nyumba, tulikuwa live. So wale ambao walikuwa kwa mtandao bado iko, utaiona. So tunashukuru apostle.
Yes,
Hata waseme nini, sisi tupo. Hata wapige, sisi tupo. Hata waseme nini, sisi tupo. Nikiangalia hapa kwa mtandao nilikuwa naambiwa na mtu kutoka Saudi Arabia jana, Jordan nyinyi ni moto. Mwingine akauliza, na nauliza huyo mwingine wa white mwenye ako ndani ni wa wapi?
Yeah.
Akasema huyu amekuja kuomboleza, simjui. So asanteni.
Amen.
Kitu cha maana tushikane venye tumeshikana. Wakati mlisherekea ibada ilipoanza, wakaanza kwenda mmoja mmoja. Tukabaki na nani? Na apostle, tukizunguka na yeye mbele nyuma, tuko na yeye. Mpaka hata wao wakaanza kusherehekea apostle pia.
Niliona.
So apostle, tunashukuru Mungu akuinue kiwango kingine.
Amen.
Asante.
Barikiwa sana Daniel, tufurahie wote Jordan. Asante sana. Amen. Jana kusema tu kweli. Kusema tu kweli, nilikuwa niko tayari kwa chochote. Wacha tuone. Wacha tuone mama Overseer. Ulitupata tukifanya nini? Na tuambie vile ulisikia na vile uliwaza. Yaani wewe ongea tu, ongea tu kwa tu wewe. Mimi ndio nimekupea nafasi, usiogope mtu yeyote. Wewe sema, mwenye atakuona unasema baya shauri yake, wewe ongea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja, nilikuwa najua kwamba ni sisi ibada inaendelea, ni sisi tunafanya, lakini vile nilikuja nikapata ni watu wengine ndio walikuwa wanafanya ibada.
Ulitupata wapi? Yeah.
Sasa mimi nikaingia tu na nikakaa. Sasa nikawa napima pima hali ya hewa na nikaona vita vyenye vilikuwa hapo vilikuwa kwa matanga ingine huko nyumbani. Mpaka nikaambia Sali, Sali, unaona haya matanga yanafanana na ile yenye ilikuwa nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pale watu walikuwa wanashangilia na mimi nilikuwa nimenyamaza tu. Kusema kweli mimi sikuwa napiga makofi, nisidanganye. Ati shangilieni, mimi sikuwa nashangilia.
Good.
Kwa nafinya finya tu simu zangu hapo, nafanya tu vitu vyangu. Lakini mimi mwamanya inono yanje nuina, simwamanya. Mimi ni Nyageri, na Nyageri tunakuanga wakali. Ule pastor nguo nyeupe aliitwa Bishop, alikuwa kitu hivi.
Yeah.
Sisi kwetu mwanaume huwa tunamheshimu juu amekuoa, unamheshimu juu inafaa uheshimu mwanaume, lakini kutoka ni kumezuka kunazuka. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alikuwa pale, ndio maana tulijishusha chini. Sasa wakati apostoli aliingia, niliruka. Mlisikia kigelegele? Ilikuwa kuwachoma moyo. Na Mungu akaleta, kuna wakati unaweza jaribu na sipigi, hata nijaribu aje haiwezi toka. Lakini jana ilitoka yote. Mpaka kuna mama tulikuwa tumekaa na yeye hapo, nadhani walikuwa wa hiyo kanisa. Unaweza kuja ukatupiga hapo kigelegele. Nilimuuliza kigelegele nije niwapigie wapi? Tupigane tu ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Ai, okupresi kana ndeko mate huruka ikulu.
Yeah.
Ya, yaani nilifurahi na nilipiga kigelegele chenye nilifanya, nilikuwa nimekalia karibu na huyo bishop. Nikaenda nikasimama hapo kwake hivi. Nikafanya hivi na
Good. Yeah.
nikahakikisha kwamba nilikuwa napiga na namgonga. Napiga na namgonga. Aliniangalia.
Good.
Nikatoka hapo. Tena hapo na kirani na kisha naenda penye hapo. Na nagonga nataka anichokoze, ana ni bwana. Lakini nashukuru. Nashukuru Mungu.
Amekaa. Niliona tu akibaki hivi.
Anaangalia.
Nikasema, oh, Mungu anatenda kazi. Lakini leo hapo na kuhubiri kifika mahali pa kupiga vigelegele.
Amen.
Lakini kama nilikosa baadaye nikasema Mungu, kama nimekosa unisamehe.
Uko sawa?
Lakini ni hayo tu, mbariki.
Sawa sawa. Ndio.
Hata kuna ujumbe niliandikiwa basi hapo. Tuko hapa lakini kuwa huko, lakini tuombe.
Peter. Oh my. Uko free, you're my daughter. Mimi ndo nilikupata. Nobody brought anybody here. Hao wote ni watoto wangu. So na mtu asikufate baada ya ibada kuambia ulisema vibaya, wewe sema. Sasa Victor, sasa mama, mtu yote atakufuata anza kuongelesha kinyume na mambo vile ulikuwa, ujue kwamba huyo ni adui yangu. Huyo ni adui yangu. Sababu atatumia maneno yenye wewe unasema na kuja kuambia, ungesema hivyo, oh, wewe sema. Sababu hata jana mimi ningedunga mtu kisu. Oh my God. Mtu wa tatu. Sorry. Olebye ihoho. Mtu wa tatu atakuwa Staus.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mbula mingi tawe sikila sibanjoleo tawe. Nabe nini ndabachokosi esili mwiso bulayi. Bwana asifiwe. Unaona ile koti ilikuwa ya white. Nilikuwa nimehesabia pande. Ningetoa tu juu mpaka chini. Lakini sasa nitamwambia Bishop sina ubaya, ulishika babangu. Lakini sasa nikaangalia nikaona microphone yenyewe ameshika nataka kupiga chini ni yake. So yeye angeenda tu hasara ya microphone yake. Mwenye aliniudhi sana alikuwa cameraman wao. Alikuja asubuhi akanitusa akaniambia yeye anafunganga hata kwa rais. Kamwambia sasa huko reserve unafanya nini? Siende Nairobi, rais ako huko leo anahutubia watu. Wewe ufunge huko. So alikuwa anapambana apate moto na mimi namfinyia. Akikuja apate moto namfinyia. Mpaka akaenda kwa Pastor Jackson akaniambia ule jamaa tuliletana asubuhi hata nipea moto. Na sikumpea moto, umenipea nyangote. Hawezi leta mtu tena kuja nitusi kwa mitambo zangu. Sasa mimi nilikuwa nangoja tu mkono wa kwanza kugusa kwa baba. Huyo tu. Heri nifungwe. Lakini shetani mwekundu mwenye alikuwa ndani mwangu alikuwa anachemka polepole tu, nikiangalia polepole tu. Mimi nilikuwa ready kupasua kiti, sijui wewe. Na nilikuwa ready wakisema maiti iende, mimi ningebeba wa kwanza kurudisha kwa gari iende. Hasara si ni yao. After all, wakati Tito alikuwa anakuja hapo wao walijua. Tito alikuja hapa mara mwisho ilikuwa wiki moja before harusi ya Susan. Na akabariki harusi ya Susan. Wakati alienda kugonjeka, sisi tulituma majini kwa Tito. Wao walipelekwa hospitali, sisi tulikuwa tunalipa fare. Sisi wakati tulienda huko walisema boss ametuma maaskari kushika John. Ule MC aspirant mwenye mimi naweza kusimama ugavana angenitishia maisha. Ni aspirant mwenye anapaka mabati mwenyewe rangi, na mimi sasa nifanye nini? Alikuwa anaongea jejeje, nikamwambia wakati ndugu yako atakuacha utakuwa na nani? Si sisi tu bado. Kwa hivyo sikuwa na ubaya, lakini ungemguza tu. Lakini tayari pia nao ulianza mapema. Tulipokuwa na wewe uliniambia tu leo naenda kuanza uchokozi.
Nilianza tuko chini, nilisema naenda uchokozi.
Ulianza tu chini kuniambia leo naenda uchokozi. Ulikuwemo tu uchokozi tayari.
Nilisema naenda uchokozi. Naenda uchokozi.
Hiyo nao ni ukweli tu nikwambie tu leo.
Nilichemuka nikiwa chini huko. Nilikuja nikisema naenda uchokozi.
Aliniambia huko chini leo naenda tu uchokozi kwanza. Naenda tu kuchokora kuchokora ndio nikae. Kwenda alienda kakaa like hajafanya chochote. Na akanyamaza kabisa. Lakini washukuru Mungu sababu chifu alikuwepo. Tungeumana kidogo ndio tutulie. Barikiwe.
Yes. It was a day of it. Lakini sisi wenyewe tumeleta hiyo vitu. Na tuangalie sana. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo mapema.
Wacha anza kujichokora chokora. Wale watu wenye uliachana nao, wachana kuwapeapea fungu la 10 na sadaka. Kama bado uko huko, fanya mambo ya huko na utuambie wewe ni rafiki yetu. Tuishi na wewe tukijua wewe ni rafiki. Usiniletee, nitaua mtu, nitakuua kama umekufa kwa jeneza, nitakuua mara mbili. Mimi si mjanja, na nilikuwa ndio nimeanza kasirika, sikuwa nimekasirika. Niliheshimu tu chief sababu amekuwa mzuri kwangu all along. Ndio maana nilikaa. Lakini angekuwa chief adui kingewaka. Na mimi kuguzwa ninaweza guzwa na kuzikanga kweli. Utaniguza kama umepambana. Mimi mwenye angeniguza angeniguza kama amefanya kazi. Na angeniguza mmoja angepata 10, ndio nyinyi mkuje kwanza. Sikuzikani. Niko kadogo hivi lakini chafu. Chafu. Nashukuru mzee Dishon ndiye alikuwa ananipoesha. Hata pale penye nilikuwa nimekaa. Nilikuwa naambia tu GS, GS hapa lazima watu tunapigana na ninatoa watu wangu wote. Tunapigana na nitoe watu wangu wote na mitambo zangu zote na tutoke sisi wote na tuachie maiti. Tuache history. They had people, mtu wa PhD akakuja kuongea matope, wanatukanana generally. Ukitaka tu Zedi sema tu pumbavu, wewe Zedi ni pumbavu. Wacha kuongea ukiongea kwa watu. Face me. Those are cowards. They will not. You see, nimemaliza kuchagua watu wa kuongea. Mimi sijui kama kuna mtu anataka kuniongelesha. Oh. Ulikuwa mzuri sana. Jana nilikuwa huyu mwalimu pia ni mvita. Alikuwa anakataza hapo mbele mtu wacha. Kuna mama mwenye nataka tumheshimu sana. Huyu mama ya Mama Daina anaitwa Christine ama nani? Ai, huyo mama ni mama na nusu. Ai! Sasa niliangalia nyuma nikapata amesema no, sasa
Kanyari khatawe.
Those are true daughters. Hao ndio watoto wangu. Lakini wala kurudi nyuma tu wameokoka. Ah, nyinyi okokeni. Mimi kama ni vita ni vita tutapigana. Unaonaje tuko kwa kesha alafu watu wakuja na panga wanakata washirika. Nipige magoti naomba. Cheza. Sitaanza kwa Yes, anataka kusema kitu. Kusema ndio aseme sababu ni senior.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi hakika
Huyo ni mamangu mwenye anaongea huyo.
hata pia mimi nilikuwa kwa vita.
Aha.
Sababu huyo bishop kuna dadake ameoleka huko kwetu.
Aha. Aha.
Alitoka kwake akakuja kwetu.
Mhm.
Tuliingiza stima kwa gharama yetu.
Mhm.
So yeye anatoka kwake kuja kwa dadake kumuingizia stima.
Mhm.
Hajatuongelesha, anatoka na mtu wa stima akakuja akaconnect bila kutuongelesha.
Mhm. Na nyinyi mligharimika.
Na sisi tuligharamika. Hiyo ni mwadui wa kwanza.
Good.
Sasa kingewaka jana, hata mimi ningemwambia ukweli. Kwa sababu yeye anajiita bishop na chenye anafanya hakuna. Ukitaka kufanya jambo ni lazima uongee. Ukipata mtu alitangulia kufanya hilo jambo, kuja muongeleshane, msikizane. Sio unatoka huko na kifua sababu mko na kila kitu. Unakuja na kifua kukuja kufanya shughuli yako vile wewe mwenyewe umefikiria. So alikuja akaconnect, wenzake wakamwambia, jamani, umeongelesha hao vijana? Wewe unajua vijana waligharamika. Akasema, hawa ni wazuri. Tumemaliza one week. Hawajaongea chochote. Hawakujua ni plan gani tunapanga. So tulimaliza tukakuja tukang'oa hiyo pole. Tukaangusha waya yao chini, tukang'oa pole, tukaenda tukapeleka kwa kiwanja yetu. So atoke huko kwa kiwanja akuje aeke hiyo moto yake vile alikuwa anafikiria. So alikuja akaongelesha Baba Ben. Sasa nini mbaya? Hizi vitu watu tunasaidia, tumefanya kila kitu. Tukamuuliza nani amekupatia ruhusa? In fact hapa ni kwa dadako, sio kwako. Mbona umetoka huko kuja kufanya hapa vitu zenye hazifai? So Vita hata pia mimi nilikuwa nimejiandaa. Kingewaka hata pia mimi ningemuongelesha ukweli. Na tuishi tukiwa maadui. Lakini mbinguni tutasameheana. Barikiwe.
Okay. Kumbe walikuwa wamekukosea tena. Okay. Kumbe. Kabla tumalize na GS, acha tu. Okay, GS maliza, wanaweza kumalizia maneno. Wanaweza kumalizia. Bado
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza mimi wacha nimshukuru Mungu. Maana ni Mungu na ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Dadi, asante. Najua mahali kama pale kuna shetani na kuna Mungu. Dadi huwa anatuambia MC wa matanga mara nyingi huwa ni nani?
Shetani.
Shetani. Pale kulikuwa na matendo ya Mungu na matendo ya shetani. Ya Mungu yalidhihirika, ya shetani akafanya nini? Yakadhihirika. Haleluya. Tukiwa hapa kwa ibada ya Wednesday, Apostle alisema tuende kule tumalize mipango. Kutoka hapa tukaenda kule kwa Tito, wale tuliokuwa hapa. Na tulipokuwa tumekaa, huyo bishop wa mdomo si wa vitendo aliingia kwa nyumba ya Tito. Na alipoingia, Apostle alikuwa amekaa kwa mlango hapa. Aliingia tu ni kama ana madharau, akaenda, akaenda, akaenda. No, siwezi kaa upande huu, lazima nikae upande huu. Na akakaa upande ule alichagulia mwenyewe. Sisi tunamwangalia tu. Anyway, tulimaliza yote. Tukatengeneza hata program, tukawacha program iende ichapishwe. Tukitoka pale tulijua ya kwamba Jordan Healing Center watasimamia program. Msafara wa kuzika utaongozwa na Apostle wa Jordan Healing Center. Hiyo ndio tulikuwa tumejua. Kesha ama kulala kule, tulilala kule. Najua usiku inabeba wote. Usiku unabeba wote. Lakini Mungu alikuwa kati yetu. Asubuhi tulienda nyumbani na Mama Patience. Tukaiharakisha tukarudi haraka sana. Niliporudi nikaingia pale. Nikapata program imeanza. Mwenye ameanzisha si wa Jordan. Meza ya Jordan imetandikwa pale. Vitambaa vya Jordan imetandikwa. Wanaume wanono wanne wamekaa wamemaliza hiyo meza nafasi hiyo yote. Haleluya. Hakika nilichanganyikiwa. Ndio kusema ukweli, ameniamsha tu hapa. Mimi nataka Mungu atulize roho yangu. Ameniamsha tu. Nikajaribu kuuliza Mama Patience, what is not happening here? Akaniambia hata mimi nashangaa. Katika hiyo harakati, nashukuru sana Pastor Stars. Wanaume mkae kama Pastor Stars, uonga uonga ndani mwenu mtoe. Haleluya. Kama ni hatari, lazima ujitetee. Huwezi kaa kando, unawachia nafasi shetani. Nashukuru sana Stars. Tunaongea na Mama Patience, Stars na Shemu wanashughulika pale. Nikaona amekuja kuniambia, yes, hebu ukae pale mwisho. Hawa watu hasa wanakuja wakisonga upande wanamaliza viti vya mbele. Na mimi kwa sababu najua mimi ni mdogo, sina nguvu ya kupigana, lakini nitakuuma. Haleluya. Mimi hufika wakati mwingine sitajali kama wewe ni mwanaume. Kwa hivyo nilienda nikakaa. Mimi wakati Stars aliniambia niende tu nikakaa. Na hiyo meza nilikuwa na nyuma. Meza kitambaa cha Jordan. Meza ni yetu. Hao watu wamekaa. Yaani kidogo Na Shemu wakabeba hiyo meza wakaleta pale, walikuwa wameniambia nikaa, na nikasikia nimetulia, lakini ndani mwangu najiuliza, where are we and what is happening? Hallelujah. Taka nishukuru Mungu. Mungu alikuwa hakika, Mungu alisimama katika hilo boma, hata ikiwa shetani alitaka kujidhihirisha. Wakati dada alikuja, kawaida yetu tunashangilia mtume wetu anapoingia. Tulifanya hivyo. Mimi hata ikiwa alitenda kihasira, lakini niliona naye alifanya vizuri, akawashtua. Unajua nguvu za shetani zinakuanga na uzito wake. Katika kule kuwashtua, alikuwa, mimi niliona tulitamani baada ya kushtuliwa amani ipatikane. Maana zile pembe walikuwa wamevaa zilikuwa refu sana. Na kwenda kuleta kito, hii ilikuwa ni haki, kito tulikuwa tuwe naye kwa ibada. Si Mungu anafanya tu kazi yake. Hata sijui assistant chief alitokea wapi. Mimi nilikuwa tu hapo karibu. Hata mimi nilipoona yeye amechukua nafasi, nilienda tu na nikakaa. Nikajua tu Mungu ameanza kufanya kazi. Nashukuru vijana wa hilo boma, kijana mkubwa. At least alijaribu kuwavunja vunja pembe. Huyo kijana alijaribu na wasichana sisters wake. Lakini kwa sababu kuna watu wa dunia wanajipenda, wanataka waonekane wanavyo, wanaweza kutumia hizo nguvu zao kuvunja vunja wale ambao hawana nguvu. Aliendelea tu. Mwenye alikuwa pale na kila aliona. Nataka niseme hivi nikimalizia, unajua ni mengi. Vile dada amesema, tuko hapa karibu vikundi vitatu. Kuna wale wa Jordan complete, kuna wale marafiki, na kuna wale wanakuja tu maombi alafu wanaenda. Haleluya. Hili nitalisema tu kwa uchungu. Mwaka huu sijui ilikuwa ni mwezi wa 8 ama mwezi gani, tulipoleza tena yule tulikuwa tunafikiria ni mshirika Violet. Hivyo tu. Lakini nashukuru wale, maana walitupa mwangaza. Tulijua tu tunaenda, maana tumekuwa tukiomba hapa na yeye, lakini kuna wale wanazika. Kwa hivyo hapo tulienda tukijua Church of God ndio wanafanya nini? Wanazika. Lakini hawa walitufumba macho. Walitufumba macho kwa sababu mwenye tulikuwa tunaenda kuzika ndiye alileta hiyo hali. Kila naelekea kusema ni hiki. Tuko hapa na wewe, lakini hautuambii msimamo wako. Unatuacha katika giza. Haleluya. Kile mimi binafsi najua ni kwamba Jordan hatukuaibika. We played our role. Aliyeharibia ama aliyeharibu ibada yake ni mwenye tulikuwa tunazika. Wewe mwenye uko hapo unakaa unaniangalia, unaandaje ibada yako ikiwa utalala? Umeambia jamii yako, amekuruhusu wewe ni mmoja wetu, au unangoja siku ile utalala ama utapata na shida? Tunakuja pale tunaweka katika hiyo hali, watu wanatuonaje? Bwana asifiwe. Nataka ujipange na ujihoji na utuambie ukweli wako, tukae na wewe tukijua ikiwa utalala ni nani watakao shughulika. Unajua tunakufa tu kesho hii. Corona iko, ukimwi iko, homa iko, malaria iko, ingine iko, ingine iko. Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru dada. Kwa kwanza amelihara sana. Mimi nilikuwa nimejipanga nikisimama nitaongea kwa kidogo na niume. Lakini aliniambia maneno mawili na nilisimama nikiwa sina hata nguvu. Sikuwa na nguvu. Maana kile unaona hakikupendezi kinashusha nguvu za. Kwa hivyo tutie apostle nguvu. Na kumtia nguvu inamaanisha utuambie msimamo wako.
Hii kazi tutapenda ifanyike kupitia kwa shirika zetu. Mnatuletea majina za watu mengi sana, ambapo mwishowe tunaaibika na hao watu. Confirm who are yours, who are your friends, who are just there. Hallelujah. Watu wa ushirika mtusaidie. Nataka tujue. Na atadhihirika kupitia kwa matendo, sio kwa kusema. Unajua tunakuja hapa nasema mimi nimekuja na nimekuja. No, that will not be enough. Wacha tudhihirishe hii kupitia kwa shirika zetu,